Tuje katika mifano yaliyoko katika upande wa pili. Mfano wa kwanza, fi alhadith alladhi akhrajahu ashab as-sahih Bukhari wa Muslim min hadith Jundub anna nabiy sallallahu alayhi wasallam dhakara rajulan, Mtume alayhi salatu wasalam alitaja mtu ambaye rajulan qal, mtu aliyesema wallahi la yaghfiru Allahu li fulan, wallahi la yaghfiru Allahu li fulan. Tuelewe ile sehemu aliyosema Mtume alayhi salatu wasalam, wan naru mithlu dhalik, na moto nao kadhalika uko karibu na mmoja wenu kama vile pepo ilivyo karibu na mmoja wenu. Sasa mtu anaweza kuingia motoni, ayu alikhwa, ayadhan billah, bisababi kalima, kwa sababu ya neno moja peke yake. Ili tuelewe namna pepo namna moto nao kadhalika ulivyo karibu. Asema Mtume sallallahu alayhi wasallama anna rajulan qala, kwamba kulikuwa na mtu wakati wa nyuma, wakati wa Bani Israil, kulikuwa na mtu aliyesema, aliyetamka siku moja maneno haya ya kumhusu mwenziwe ambaye alimuona kwamba ni mtu aliyejitosa katika makosa, amejitosa katika maasi, katika mambo mabaya. Sasa badala ya kumwombea hidayah na badala ya kumwombea Allah subhanahu wa ta'ala amuoneshe njia nzuri, atubie, ampe taufiki arudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, asimame imara, huyu jamaa akatamka maneno haya yanayofuata aliyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam. Huyu bwana akasema kumhusu yule bwana mwenziwe yule ambaye hayuko katika mstari mwema, akasema wallahi la yaghfiru Allahu li fulan, wallahi la yaghfiru Allahu li fulan, na apa Allah subhanahu wa ta'ala hatamsamehe huyo mtu fulani. Man hadha alfulani? Ni mtu ambaye kana ghaira mustaqimin ala alhaq, kwa sawa. Sasa huyu bwana katika mizani yake akaona huyu mtu ashapotea, kwa hivyo ni mtu wa motoni, kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala hatamsamehe kamwe kabisa. Na huu wakati mwingine huenda ukawa ni ufahamu wa baadhi ya Waislamu. Pengine akaona yeye kwamba ndiye ameongoka, yeye yuko katika sirat mustaqim fi nadhari, katika mtazamo wake yeye. Sasa badala ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kama wajibu wake kwamba Allah azza wa jalla hada ila siratin mustaqim, sasa wale ambao hawakuongoka, min wajibihi an yad'u lahum bil hidayah, katika wajibu wake ni awaombee hidayah. Tatizo liko wapi ayu alikhwa? Tatizo liko hapa, kama alivyotaja Allah subhanahu wa ta'ala fi surati al-Maida, ya ayyuhalladhina amanu alaykum anfusakum la yadhurrukum man dhalla idha ihtadaytum. Nyinyi angalieni nafsi zenu, wale waliopotea hawatawadhuru, achaneni nao. Hawawadhuru hao waliopotea kabisa. Yani kwa lugha nyingine, kwa ufahamu mwingine, waacheni waendelee katika upotofu wao. Lakini huu sio msimamo wa Muislamu, huu sio ufahamu wa Muislamu, wala aya hii aliyotaja Allah subhanahu wa ta'ala fi ayati al-Maida haipelekei katika ufahamu huo, kwamba maadamu wewe uko katika hidayah basi yule ambaye amepotoka hakudhuru, kwa hivyo wachana naye. La. Na ubaya zaidi ni pale Muislamu kufikia hadi na daraja ya kutukua dhamana mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kwamba fulani hatoingia peponi, fulani ni mtu wa motoni na fulani hatasamehewa, kama alivyosema huyu mtu katika Bani Israili. Asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, Allah azza wa jalla kusikia maneno haya akajibu kumjibu huyu mtu anayesema, aliyetamka maneno haya, akasema manilladhi yataalla alayya, nani ambaye anaapa na kuchukua dhamana juu yangu kwamba mimi an la aghfira li fulan, sitomsamehe fulani. Wewe mwanadamu unaweza kuchukua dhamana juu ya msamaha wa Allah subhanahu wa ta'ala, annahu yaghfiru li fulan wala yaghfiru li fulan. Msamaha huu wewe uko katika mikono yako, hata unaicontrol Unampa Allah subhanahu wa ta'ala amri nani amsamehe na nani asimsamehe? Nani aliyekupa authority hiyo? Nani aliyekukabidhi sulta hiyo ya kutoa amri juu ya msamaha wa Allah jalla jalalu, na nani kumtia peponi na nani kumtoa peponi na kumtia motoni? Lakini maa al-asaf shadid, wako katika Waislamu ambao matamshi, msimamo wao au ufahamu wao yana harufu ya maneno kama haya, ingawa hawayajatamka maneno haya kwa vinywa vyao na kwa midomo yao na kwa ulimi waziwazi, lakini ufahamu wa misimamo yao, ufahamu wa vitendo vyao au yale wanayoyafanya inapelekea kuelewa kwamba huenda kama ambaye wanasema hawa fulani wachaneni nao ni watu wa motoni, hawa ni watu waliopotea, hawa wachaneni nao, hawa watu Allah amewaandikia upotofu, wachaneni nao. Na huu ni msimamo wa hatari ayu alikhwa, huu ni msimamo wa ujinga, wa ujahil, msimamo wa kijahili, na ni msimamo wa hatari, kwa sababu unaweza ukampelekea Muislamu kuingia motoni moja kwa moja. Hili tamko moja lilimwangamiza huyu aliyelizungumza hili tamko. Allah azza wa jalla akasema, fa inni qad ghafartu li fulan, basi jua kwamba mimi huyo fulani nishamsamehe, wa ahbattu amalak, na wewe amali yako nimeporomosha. Kwa hivyo hili tamko linaweza likawa ni sababu la ihbat al-amal, amali kuporomoshwa zote mara moja, kwa wakati mmoja, kwa lahdha moja, amama Allah azza wa jalla. Kwa Muislamu kutukua dhamana juu ya msamaha wa Allah subhanahu wa ta'ala, nani anaingia peponi, nani anaingia motoni, wewe huna sulta hiyo, wala huna amri hiyo, wala huna authority hii mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Msamaha ni wake, na hidayah ni yake, na pepo ni yake, na moto ni wake. Sisi Waislamu wajibu wetu, yule ambaye hayuko katika mstari mwema, ni juu yetu tumuombee hidayah ila sawab, tumuombee hidayah ila alhaq, tuseme, tumwambie Allah subhanahu wa ta'ala, nas'alullah au as'alullah liya wa lakal hidayah, nas'alullah subhanahu wa ta'ala an yuriyana tariqa alhaq wa tariqa as-sawab wa sirat almustaqim. Lakini usifikie daraja ya kusema la yaghfiru Allahu li fulan, na huyo fulani Mwenyezi Mungu hatamuongoa katika pepo yake. Hadha kalam yuhliku al-insan, haya maneno yanamwangamiza mwanadamu. Wa yuhbitu amala, na inaporomosha amali yake. Wewe swali utakavyo swali, fanya ibada utakazozifanya, lakini ukifika kiango hiki basi inakuwa ni rahisi na ni mara moja Allah subhanahu wa ta'ala kuporomosha amali zako kwa sababu ya hili tamko ambalo Allah azza wa jalla la yardaha. Mfano mwingine wa pili ya ikhwan, katika mifano yaliyomo katika sunna kuonesha kwamba annaru mithlu dhalik, moto nao kadhalika uko karibu kwa mwanadamu kama vile pepo ilivyo karibu, kama vile kiatu chako kilivyo karibu. يقول النبي صلى الله عليه وسلم في الحديث الذي أخرجه الشيخان من حديث أبي هريرة kuhusu yule imraa allati dakhalat an-nar, mwanamke aliyeingia motoni. Limadha dakhalat an-nar? Fi hirra, kwa paka. Sasa hivi tulikuwa tunazungumza ihsan ila alhayawan, sasa tunaona kinyume chake. Kinyume chake, kinyume cha kufanya uovu kwa wanyama, kinyume cha kuwadhuru wanyama pasina sababu. Idha alhayawan min ghairi mubarrir, bila ya mubarrir, bila ya sababu inayopelekea ya msingi muhimu ambayo pengine inamwezesha Muislamu kuondoa adha ya yule mnyama. Kwa mfano kama vile adifaa ani nafs, kujilinda na nafsi yako iwapo mnyama yule amekuja kukudhuru, asbab kama hizi. Iwapo hakuna, basi inakuwa ni sababu ya mwanadamu kuingia motoni. Qala nabii sallallahu alayhi wasallam, dakhalat almar'a fi hirra, mwanamke aliingia motoni kwa ajili ya paka. Habasatha, fi riwaya rabathatha, alimfunga paka yule, alimzuia, mfungia pahali. La hiya at'amatha, hakumlisha kampa chakula. Wala hiya tarakatha taakulu fi khashash al-ard, wala hakumwacha yule paka Mwenyewe akawa yozunguka katika ardhi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, anakula katika vile vidudu vidudu alivyoviumba Allah kwamba ni chakula chake. Kuna kombo mwiko hapa, kuna kipanya hapa, kuna hapa ndio khashash al-ardh. Hiki ndio chakula cha paka Allah Subhanahu wa Ta'ala alimuumbia. Hakumwacha yule paka akatafuta riziki yake. Ikawa hii ni sababu ya mwanamke kuingia motoni. Shay yasir. Wewe ukaona ni paka tu. Paka tu, ukamchukua yule paka ukamwadhibu. Au paka ukamtesa. Au mnyama yoyote ukamfanyia mambo kama haya, au jambo lingine lolote ambalo fi nadhari al-insan, katika mtazamo wa mwanadamu kwamba ni jambo dogo, lakini hatari kwa wapi ya ikhwan katika mujahada? Hatari ni kwamba hili jambo dogo lao wewe hutofanya mujahada ya kujizuia, hutofanya mambo kama haya, inakuwa ni sababu ya wewe kuingia motoni, kwa sababu moto nao uko karibu mwanadamu. Kwa hivyo kupitia kwa mifano hii ya ikhwan, nataraji na natumai ya kwamba maneno haya ya Mtume sallallahu alaihi wasallam sasa yamekuwa wazi na yamefahamika vipi pepo ya Allah jalla jalaluhu ni karibu na mmoja wetu kushinda shiraki nal, na vipi moto kadhalika iko karibu na mmoja wetu kuliko kamba au uzi wa viatu. Ni kutokamana na kwamba kuna mambo ambayo ni mepesi, ni madogo yasira, mwanadamu huenda akayafanya madogo, lakini ni sababu ya yeye kuingia peponi, na wewe hujui ni yapi. Kwa hivyo mujahadatu nafs inakupelekea kwamba ufanye kila moja katika hizo. Ma tadri ayu amal tudkhiluka aljanna, huenda ukaingia peponi kwa sababu ya adhkar. Baada ya sala unaleta subhanallah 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 33, alhamdulillah 33. Mtume alayhi salatu wasalam asema ghufirat khataya wa in kanat mithla zabad albahr, unasamehewa madhambi yako hata yakawa ni povu la bahari. Hii amal ndogo ya ikhwan, al-insan yastasghiru, anaona kwamba ni ndogo ndogo, yastasghiru, lakin qad yakunu sababan lidukhulihi aljanna. Kwa hivyo la tahqiranna, usidharau haya mambo madogo madogo. Sunna hizi kwa sunna tu hizi, mimi nishasali faradhi yangu, bas nitaelekea zangu. Mbona swali sunna, sinishamaliza faradhi bana, hizi ni za kuongezea ongezea tu. La, hakuna mambo ya tu, hakuna mambo ya kuongezea ongezea. Wewe kila ambalo nafsi yako inakupa katika mujahada kwamba unaweza kulifanya, i'mal, na kila ambayo umeambiwa usifanye, jahid nafsaka an la ta'mal, sababu kadhalika hujui amali gani ndogo sayia ambayo inaweza kuwa ni sababu ya wewe kuingia motoni. Haya ndio aliyokusudia Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi hii ya Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu wa ardhah, aljannatu aqrab ila ahadikum min shiraki na'lihi wan naru mithlu dhalika.